Kuwepo siku ya hilo tatizo.
Mimi siku hiyo ndio nilitoa taarifa.
Ehe.
Kuna askari wa zamu aliyekuwa anaingia jioni, mimi nikiwa nimemwachia lingi.
Eh. Ehe.
Sasa katika kupatrol akanipigia simu akasema, afande, naona huko kuna kama container halijakaa vizuri.
Eh. Ehe. Mhm.
Sema nini? Nasema nimeangalia nimeona kufuli kama imetolewa alafu loki zime
Mm. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
kama sio wa saba, muda mrefu kidogo, kati ya wa saba wa nane,
Sio mwezi wa 10.
hata sio wa 10, kwa kati ya wa nane au wa saba.
Mm.
Basi ni
Walipigiwa simu lini?
Tarehe 8 mwezi
Mwezi wa 7. Mhm.
ndipo nilipomtafuta kwenye simu, nikamwambia kwanza wa QI ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wetu wa ulinzi kwa muda huo. Akasema bwana, ngoja kwanza niwatafute watu wa store. Mwisho wa siku ndio akanipa namba za afisa manunuzi, ndio nikampigia moja kwa moja.
Mhm.
Baada hapo akasema basi uende ukajiridhishe uone kama kweli liko hivyo.
Oh, wewe ulikuja hapa. Ehe, ulipokuja hapa ulikuta nini?
Nilipokuja hapa kweli nilikuja kuta kufuli limefungwa kama kawaida, isipokuwa loki hii haijafungwa sasa kwenye nani yake,
Mhm.
imerudishwa tu,
Ninyi katika kulinda kwenu huwa mnapita mnaangalia makufuli?
na ndio utaratibu wa askari.
Ehe.
Sasa kwa siku ile bahati mbaya sana aliyekuwa zamu siku ile asubuhi nafikiri hakuangalia hilo,
Mm. Mhm.
ila aliyekuja kujua sasa wa jioni.
Katika ninyi walinzi wote hamna hata mmoja ambaye asema nishawahi kuona gari imepaki pale inatoa box.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli mimi niseme kweli
Ninyi tu wenyewe mmekaa tu kama walinzi, kama binadamu tu wazote.
ndio
Lakini mbona fulani kuna gari hapo ishakawahi kupaki?
ni kweli. Sasa utaratibu, kwa bahati mbaya sana, utaratibu wa kukagua magari ya watumishi
Ah, gari tu imetoka kwamba nimeona mtu ametoa box.
hapana. Nilijaribu kuuliza walinzi wa issue walikataa kabisa.
Mm. Haya, fungua bwana. Kwamba inakuja replaced, zinakuja za zamani, inakuja replaced, inakuja za zamani, inakuja replaced, replaced, replaced. Nani aliyepanga hivi? And what was the interest? Kwa sababu ni wizi wa kupanga. Kwamba katikati tuweke ambazo tumeleta, alafu huku tuweke hizi, katikati tuweke hizi. Nani aliyefanya? Kwa sababu hata huku mpya replaced, mpya replaced, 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 replaced. Kwa akaja hizi hapa zote zikawa replaced, hapa zikawa mpya, hapa akaweka moja, akaweka moja, replaced, replaced, na akaenda huku ikawa replaced. Huku mwisho kabisa.
Nafikiri labda alikuwa anafikia yale magepu ambayo zimechomolewa. Labda.
Ni mlinzi.
Ah, sio mlinzi. Alimtuma mwenyewe. Alikuja kwa sababu.
Kuna ni moja, hebu twende huko nje tukiangalie. Kwa leo unaenda kumsuluhisha mlinzi aingie kwenye jambo ambalo halijui. Tumefanya sisi wenyewe kwenye ofisi, funguo za kwetu sisi wenyewe. Kwa tunatafuta sasa mlinzi. Kwa kwenye hili pia RPC. Mimi sio muumini sana, siwezi kuingilia sana utaratibu wenu. Lakini nadhani tudili na watumishi wa serikali. Tutoe somo. Tutaonea watu ambao wahusiki. Tutaonea watu ambao wahusiki. Kama wamehusisha, hiyo ni shauri yao, lakini hili jambo ni kwamba ni mtu anafungua ofisi amekuja kufungua hapa. Hakuna mlinzi aenda kuiba ofisi. Ofisini ufunguaje kufungua? Ni sisi wenyewe. Kwa vile kwenye hili if we will be fair enough tushughulikiane sisi. Sasa ni mambo ya professional, vyombo vyote mko hapa vya uchunguzi mtajua what to do. Tehama.
Ndio.
Mtu wa manunuzi, katibu wa afya, Idara yote ya manunuzi, idara ya TEHAMA, idara ya afya
Ndio.
Ndio.
wasimame
Sawa.
wote. Na kusimama ni pamoja na kuwaondoa hapa. Tuna maafisa TEHAMA kwenye halmashauri, leta watu watakaofanya hiyo kazi ya mfumo.
Sawa.
Waje watu wapya ambao watafanya kazi ya ufungaji wa mfumo wa hapa. Sasa yule ni kwamba anasimama, mtafutie sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi kwenye halmashauri, ili hapa waje watu wapya, idara ya manunuzi, katibu wa afya, eneo la TEHAMA, kwa sababu hii ni syndicate, tutakuwa tujatibu tatizo.
Sawa.
Lakini ukiacha professionalism ya madaktari wetu walioko hapa, wale nani professionals ambao maeneo yao yanahusika na haya mambo, twende kuchukua hatua. Ikiwezekana hatua zi involve transfer ya watumishi hapo kwa wale ambao nani professionals.
Sawa.